Hebu tuangalie mstari wa kwanza katika sura hiyo ya 11. Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Ya Biblia ya Kizungu inasema hivi, huu mstari tu wa kwanza. In the Lord I take refuge. In the Lord I take refuge. Daudi akasema, in the Lord I take refuge. Na hapo ndipo ambapo nataka kila mmoja wetu tuangalie ya kwamba tutatikiswa, hali yako itatikiswa, foundation zako zitatikiswa. Utafanya nini isipokuwa kumweka Mwenyezi Mungu kama kimbilio lako? Ya kwamba kwa sababu ninajua kuna wakati katika maisha hii misingi itatikiswa. Itakapotikiswa, mimi nitakimbilia wapi? Nitakimbilia social media? Je, itanipatia ushindi? Itanipatia uwezo? Itanipatia usaidizi wowote? Ya yule ambaye nadhania kwamba ndiye anaweza akanisaidia, hata na yeye ametikiswa. Sasa tutaangaliana, tutakimbilia wapi sote? Kwa sababu mimi nimetikiswa na yeye ametikiswa. Nilidhania kwamba atanisaidia, mimi pia akadhania kwamba nitamsaidia. Sote tumetikiswa. Kwa hivyo sote tunapitia hali moja. Tutakimbilia nani isipokuwa kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako?